Hivi vitu ni vya kawaida.
Hapana.
Kawaida kabisa. Sikia, mimi hata ukitaka 500,000 nakupa. 500,000 nakupa cash. Ili mradi tu mzigo wangu ufike.
Anko, shida sio hela bwana, yaani shida mimi mwenyewe tu binafsi. Yaani sitaki kufanya hicho kitu.
Mbona ni vitu vya kawaida, hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakulipa, yani sio kwamba nakukopa nguvu, nakulipa pesa yako.
Huo mzigo utamtafuta mtu.
500,000 mimi nakupa.
Ah, mimi sifanyi hizo issue anko.
Kwa hiyo mwanangu hata 500,000
Ah, wewe mtafute mtu mwingine mpe huo mzigo aupeleke.
basi mimi nakupa 600,000 ndugu yangu.
Kaka mambo.
Je, safi kwema.
Nakwaje? Shwari.
Kwema.
600,000 mzigo?
Kuna nani, kuna mzigo wangu nilikuwa naongea naye yule ili anisafirishie hivi.
Eh. Wapo watu. Watu wapo, mimi nafahamiana nao. Apala Logistic ni wasafirishaji wa mizigo ndani ya Tanzania, mkoa wowote ule. Ukitaka Mwanza wanakusafirishia, na Mwanza kuna ofisi maeneo ya Kirumba pale Magomeni, ofisi yao iko kabisa kubwa kubwa, Apala Logistic. Shinyanga wana ofisi Mbeya ukitaka wanakusafirishia, Tabora wanakusafirishia, Bukoba wanakusafirishia, Kigoma wanakusafirishia, popote pale unakotaka mzigo, agiza mzigo, peleka mzigo ndani ya Tanzania, safirisha na Apala. Na mimi nawajua Apala Logistic, mzigo uko wapi, mimi niupeleke. Mimi nitaisimamia hiyo. Yaani nitaisimamia mpaka nihakikishe mzigo unakoenda mimi na ufikisha.
Mzigo wangu mimi. Nilikuwa kuna mzigo fulani nataka niupeleke tena wapi huko nini? Shinyanga. Ya, nataka niupeleke Shinyanga huko. Unajua mimi nahusika na masuala ya kilimo.
Tuna mazungumzo hapo.
Mzigo mwenyewe huu hapa nataka unipelekee Shinyanga kwa sababu mimi nahusika na masuala ya kilimo. Sema mtaje tu namba yako ili nikutumie hela ya kula njiani.
Apala Logistic wanasafirisha spare za magari, wanasafirisha mazao, wanasafirisha kila aina ya mzigo, lakini sio mizigo hii.
Hawa wanalima, wanalima.
Apala Logistic wanasafirisha kila aina ya mzigo, ila sio mizigo hii.
Afiki mbali yule anarudi huyo.